Mikono gyo waggulu.
Oh, haleluya. Heba sema pamoja na mimi maneno yafuatayo.
Yogerako wamu n'emu nange ebigambo bino.
Sema, e Bwana Yesu,
Gamba, Ayi Yesu,
mchana wa leo
olunaku lwa leero
nakushukuru kwa kuwa wewe ni Ebeneza
nkwebaza kubanga gwe oli Ebeneza
na hata sasa umenisaidia.
n'akaseera kano onnyambye.
Naomba jioni ya leo
Nkusaba akawungeezi ka leero oyogere nange, Mukama nsumulula.
sema na mimi tena, nifungue tena. Nahitaji jambo jipya
Neetaagako ekintu kipya
litakalonifungua
ekinansumulula
kutoka katika vifungo vyangu
okuva mu bitundu
ili nipate kuwa huru na niende kuwafungua watu wengine.
era nga ndi wa ddembe ngendeko nsumululeko abalala,
Umesema mavuno ni mengi,
kubanga wagambako amakungula mangi
lakini watendakazi ni wachache.
naye abakozi batono.
E Bwana Yesu,
Ayi Yesu,
nifanye mmoja wa wavunaji,
nkoleko omu
nende kuvuna watu wengine,
nange ngendeko
lakini siwezi kwenda kuwavuna wakati nimefungwa
nange sisobola okugenda okukungulako abalala
na wakati nikingali katika gereza la shetani.
mpulira nga nange nkyali mu kkomerako lya Akawungeezi ka nsaba nsumulukwe naawe,
Jioni ya leo ninaomba nifunguliwe na wewe, nitowe katika gereza la shetani.
nzigyeko mu kkomerako lya Setaani, nange nlangiridde omulabe amaze okulemwa, tasobola nate.
Nami ninatangaza adui ameshindwa, haniwezi tena. Yesu amemaliza yote msalabani
Yesu amazeeko buli kintu kyange kyonna ku musalaba
aliposema
bwe yayogera n'agamba byonna biwedde.
yote yamekwisha. Na jioni ya leo nami ninatangaza kwa kuwa Yesu ni Bwana na Yesu ni mshindi na Yesu ni mchungaji mwema, yeye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote na mwenye mamlaka yote.
N'akawungeezi nange nlangiridde kubanga Yesu ate Yesu ye ate ye Kabaka wa Katonda alina
Nimekombolewa na mimi niko huru, siko mtumwa tena.
kyali muddu.
Ninamshangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Oh, haleluya!
Haleluya.
Basi waimbaji, asante, Mungu awabariki.
Mwebale nnyo, Mukama abawe omukisa.
Naomba wakati mchungaji Kamate alipokuwa anahubiri
Bwe badde musumba abadde nga abuulira,
na wakati mchungaji wetu aliposimama,
awo omusumba waffe bw'abadde ayimiridde,
na mimi nikaambiwa
nange ne bangamba
twende tukafungue kamba ambazo zimefunga watu.
tugende tusumululeko abantu obusibe bubadde bubasibibwa.
Kwa kuwa nilipoanza semina, Bwana amesema atawatendea jambo jipya,
Natandikako olukuŋŋaana luno, Mukama yayogera nange, Mukama ajja kutukolera ebintu bipya,
na lile jambo litatokea.
n'ekintu ekyo kipya kijja kutuukirira.
Sasa hivi wakati nilikuwa nakaa hapa,
Kaakati bwe mbadde ntudde awo,
Bwana hawezi kukutendea jambo jipya wakati ukingali unafungwa.
Katonda tasobola okukukolera ekintu kipya bw'ebeera ng'okyali musibe.
Ni lazima siku ya leo ufunguliwe
Kaakati olunaku lwaleero weetaaga okusumulukuka.
ili uende ukiwa huru,
Kaakati ove wano oli wa ddembe.
ili uende kumiliki na kutawala milki zako
Kaakati bw'ova wano obeera ng'ogenze okuwamba n'okutwala buli kintu
ambao shetani amezifunga.
buli kyonna kye Setaani yamala n'asiba.
Usiku nilikuwa ninafikiri nikufundishe jioni ya leo somo linaloitwa kujipatia sifa njema ndani na nje.
Kwegamba ekiro kya leero mbadde nwoolozako kye nsobola okukusomesa olunaku lwa leero ekigamba olina okufuna essanyu.
Kujipatia sifa njema
Kwegamba olina okufunako
ndani na nje.
essanyu.
Olina okufuna ekitiibwa ekirungi
Kaakati olina okufuna ekitiibwa munda ne mu bweru.
Sasa mchungaji, naomba kaa kwanza pale. Kaa pale kwanza. Na umpatie huyu ile Biblia, ile Biblia. Tumshangilie kwanza mchungaji rafiki yangu. Huyu wewe unasema unajua lugha ngapi? Unajua lugha ngapi? 24. Mimi najua 12. Kwa hiyo sasa tuko mapacha. Wewe una double dose, mimi nina half. Kwa hiyo sijui mchungaji wewe unajua lugha ngapi? 7. Kwa hiyo mimi nakuzidi 2, nakuzidi 5. Na namba 5 ni namba ya neema. Na wewe ni kaka yangu. Si ndio? Tumshangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele. Sasa mshangilie kwa ajili ya Timotheo. Shangilie kwa ajili ya Timotheo. Ikiwezekana ni leo tukimaliza hii ibada na kubeba Tanzania uende kujifundisha Kiganda.
Tumaliriza olukuŋŋaana luno, nja kutwala e Tanzania era tuyigiriza Oluganda.
Sasa naomba hauwezi kuendelea mbele mwaka huu
Tosobola kugenda mu maaso omwaka guno
kama ukingali unafungwa,
naye ng'okyali mu busibe.
na ni lazima kwa kuwa Mungu anakupenda.
Era njagala okutegeeza Katonda akyakwagala.
Mwaka huu Bwana amesema naenda kukutendea jambo jipya.
Katonda agambye agenda kukolayo ekintu ekijja.
Mahali ulipokaa miaka iliyopita inaisha,
Emyaka gy'omaze ng'otudde ewantu wamu gikoma.
ni lazima ugeuke.
Oteekwa okukyusibwa.
Unapogeuka unageuka na Bwana,
Kati lw'okyusibwa okyusibwamu ne Katonda.
na unapogeuka na Bwana unatembea na Bwana,
Lw'okyusibwamu ne Katonda ne Katonda.
na hauwezi kutembea na Bwana wakati unafungwa.
Tosobola kutambula ne Katonda ng'okyali musibe.
Ni lazima ufunguliwe na utembee ukiwa katika ufalme wa Mungu.
Okusumulula kubanga oli mu bwakabaka bwa Katonda.
Wakolosai 1:13
Abakolosaayo 1:13 eyogera bw'eti:
inasema hivi: Mungu ametukomboa
Katonda yatulokola
katika dhambi zilizokuwa zinanuka.
ebibi ebimu byonna ebyali tebitufaananya.
Alipotukomboa, hapa tuseme tulikuwa kwenye dhambi.
Ffenna tuli ku kibi.
Huyu ni wewe, ulikuwa kwenye dhambi.
Katonda gwe wali mu bibi,
Mungu kwa neema zake umeokolewa kwa neema.
kama olw'ekisa kye walokola lwa kisa.
Hakuna pesa ulizotoa, hakuna rushwa uliotoa, umeokolewa kwa neema, kwa damu iliyomwagika msalabani ya Yesu mwenyewe alipochukua dhambi zetu msalabani, akateswa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Waliwo sente waliwo omuzigo wawaayo, walokola lwa kisa. Olw'ekisa Yesu Kristo Mukama ku musaalaba ku lwaffe ne ku lwange.
Mwisho akamwambia Baba, mateso haya ni makali, niondolee kikombe hiki.
Mukama n'agamba Kitaffe, ebonyanyonya bino byange, nzigyako ekikompe kino.
Bwana akakataa.
Mukama n'agaana.
Yesu akavumilia
Yesu n'aguma osobole okulokolebwa,
ili wewe uokolewe na mimi nimeokolewa, na wewe uokolewe.
alokolebwa olokolebwa.
Na Yesu msalabani akasema, ye Bwana, kazi uliyonipatia nimeimaliza.
Era Yesu ku musaalaba n'agamba Yesu omulimu omaliriza.
Amemaliza kumuokoa AZAZA.
Bwe yamala okumala okumulokola omuntu Raymond Patel,
Wewe unaitwa nani? Amemaliza kumuokoa Raymond, amemuokoa Erike, amemuokoa Kamate,
bwe yamala okulokola Raymond, n'alokola Eripe, n'alokola omusumba
na wewe amekuokoa.
naawe akulokodde.
Kazi yake ameimaliza.
Omulimu gwakumaze.
Yeye alichokifanya, tulikuwa kwenye dhambi,
Yesu yakola twali mu bibi yaffe,
kupitia njia ya msalaba
okuyita mu musaalaba
Yesu akatuokoa kutoka dhambini,
Yesu n'atulokola okuyita mu bibi yaffe, n'atukyusa,
akatuhamisha, akatuingiza.
n'atuyingiza.
Hatua moja tumeokolewa,
Ekkubo erisooka twalokolebwa, ne tukyusibwa, ne tuyingira
tukahamishwa, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu.
mu bwakabaka bwa Katonda.
Hapa tulipo tuko wana wa ufalme, hatuko watumwa tena, tumekombolewa na damu isiyoharibika, hatuko wenye dhambi tena.
Kati wano tuli baana b'obwakabaka, tukyali baddu nate, omusolo, tukyali babibi nate.
Inawezekana adui
Kisoboka Mu kibiina ekyokwonoona.
Na jioni ya leo huyu mtu aliyekuwa amehamishwa na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, ameonewa na shetani.
Tetukyolero abadde yatuusibwa n'ayingira Katonda n'atendeka
Jioni ya leo tunaenda kukata kamba zinazomfunga, tunaenda kumtoa gerezani.
etekolero tugenda kumenya
Hautaitwa mfungwa tena, utaitwa mtu aliyekombolewa, mtu aliyewekwa huru na damu ya Yesu. Nipate shangwe na vigelegele za watu waliokombolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Amen.
Kabla sijasoma maandiko makuu mawili na kisha nitamalizia kwa hayo maandiko
Nga sinnaba kusoma byawandiikibwa bino ebikulu, era nja kumaliza ku byawandiikibwa ebyo.
kwa kichwa chetu cha semina yetu
Omutwe gwaffe ogw'olukuŋŋaana luno
ambayo ni Mathayo 5:16.
oluli mu Matayo 5:16.
Huo ndio ujumbe wetu unaobeba semina yetu tuliyoianza juzi.
Buno bwe bubaka obusitudde obutumwa bwaffe obwatandika
Biblia inasema kwa kuwa sisi ni nuru ya dunia,
Bayibuli egamba kubanga ffe tuli kitangaala ky'ensi,
ni lazima sisi tuangaze,
ffe tusaanidde okwakira.
na watu wanapoona mwanga wetu au nuru yetu
Abantu abalala ekitangaala kyaffe nga kibaakidde,
inayoambatana na matendo yetu,
nga kitunuulidde ebikolwa byaffe.
Biblia inasema wale wapagani ambao hawajaokoka wamtukuze Mungu kwa tabia ya mama huyu, kwa tabia ya baba huyu, kwa tabia ya kijana huyu, na mimi natamani kuokoka.
Bayibuli etegeeza nti babo abatera okutegeera Katonda basobole okubakalira ekitiibwa okuyita mu ggwa lya maama, okuyita mu ggwa lya taata, okuyita mu ggwa ly'omuvubuka oyo. Nange njagala ndokoka.
Wanapoona matendo yako, wanapoona mwenendo wako, wawe na mimba ya kuokoka na kulipenda kanisa.
Ebikolwa ekkubo lyaffe babeekunoonya bafune ekisa ekyokwagala Katonda.
Lakini sasa hivi kanisa limekuwa kama jehanamu.
Kati olunaku olwaleero ekkanisa kifuuse emmere yeera.
Watu wanaenda kanisani ni kutafuta kucheza miziki ya dunia.
Abantu bagenda mu kkanisa kugenda kusinza Katonda okubiibya.
Roho Mtakatifu alishaondoka.
Eb'entukuvu yavaawo.
Wachungaji na watumishi wengine ndani ya kanisa
Abasumba n'abaweereza mu kkanisa
wanatafuta senti.
banoonya ssente,
Anageuza ujumbe ili we ujumbe umupe senti ili apate kula, ashibishe tumbo lake, avae vizuri.
bakyusa obubaka, buno obubaka busobole okuleeta akasente, asobole okufuna akasiimo obusobozi ayambale bulungi.
Neno la Mungu lilishaenda zamani.
Kyavaawo.
Kuna baki jimnastiki ndani ya kanisa,
Abantu basigala mu kkanisa
kuna baki kwasa kwasa ndani ya kanisa.
abantu mu kkanisa
Lakini mwaka huu kwa kanisa hili tunataka kumrudisha Yesu mzima hapa, tunataka kumrudisha Yesu mzima.
naye mu kkanisa Yesu Yesu ddala
Na mtu yeyote atakayesimama hapa kwa neno la kujipendekeza
era omutima nayimirira wano olw'okuba nga yeeyekaliza
na kutafuta senti za watu,
okunoonya n'ensimbi z'abantu
Mungu asimuingize mahali hapa kwa jina la Yesu.
okumuyingiza mu linnya lya Yesu.
Lakini Mungu amuingize hapa
Katonda aleke okuyingiza wano
mtu atakayekuwa na neno la uponyaji, neno la moyo, neno la kukuinua, neno la kukufanya usonge mbele, neno jipya litakalokusaidia.
twagala ekigambo. Ekigambo ekigenda okussaamu amaanyi, ekigambo ekigenda okuyimusa, ekigambo ekyokufuula owakabaka obwakabaka, ekigambo ekipya ekinaakuyamba.
Na hilo neno ndilo ninakuletea jioni ya leo, ulipokee kwa jina la Yesu, na Bwana awe pamoja na wewe, awe na ndoa yako, awe na watoto wako, awe na kazi zako, kwa jina la Yesu.
Ekyo kyekigambo kyenkuleetedde akawungeezi k'olwaleero. Ekitwale mu linnya lya Yesu, kitwale, Katonda abeera naawe mu bufumbo bwo, mu baana bo, mu mirimu gyo, mu linnya lya Yesu.
Mmoja anaweza kumshangilia Bwana na vigelegele.
Bameka basobola okubira Mukama engalo n'akalulu?
Oh, haleluya!
Amen.
Sisi ni nuru ya dunia,
Ffe tuli kitangaala kya nsi.
ni lazima tubebe utambulisho wa Yesu.
Tuteekeddwa okutwala endagabutonde ey'obwa Yesu Kristo.
Hata kama hujajitambulisha kama wewe ni mtumishi wa Mungu,
Noba tonnaba kweyogerako nga bw'omuweereza wa Katonda, wonna w'onoolaga abantu bagambe
unapoenda watu waseme, hata kutembea kwako, hata kusema kwako, hata kuona kwako, waseme Kama Petro.
oyo kutambula kwe n'okwogera kwe n'okulaba kwe, bagambe Bagambe nti bagere nga bagamba nga Peetero bwe yayogera.
Unajua Petro alijaribu kujificha
Omanyi Peetero yagezako okwebikka
wakati wanamhoji Yesu maswali, lakini mwanamke aliyemuona, mwanamke akasema, na wewe kuona kwako na kufanana kwako, wewe hakufanana, unafanana na huyu Yesu.
kati nga babuuza Yesu ebibuuzo, naye omukyala yamulaba n'amugamba okufaananako n'okwogerako n'okwambalako tekufaanana nga ffe, kufaanana ng'ono Yesu gwe bageze okusalira omusango.
Hata kama Petro alikataa,
Newankubadde Peetero yagaana, naye yali afaanana Yesu, ebikolwa byali bifaanana Yesu, okwogera kwali kufaanana Yesu.
alikuwa anafanana na Yesu. Tabia yake ilikuwa inafanana na Yesu, kusema kwake kulikuwa kunafanana na Yesu. Na wewe mtu uliyeokoka, ni lazima watu waone Yesu ndani mwako.
Naawe omuntu yalokoka oteekeddwa abantu balabe Yesu munda mu ggwe.
Mama, mahali ambapo unashinda, mtumishi wa Mungu mahali unashinda, kijana shuleni mahali unashinda, waseme huyu ameokoka, huyu ana Yesu ndani mwake.
Maama wona wo gy'obeera, muweereza Mukama gy'obeera, muvubuka gwe ku ssomero gy'osiiba, bagambe nti oyo yalokoka, oyo alina Yesu munda mu ye.
Yaani unabeba identity, unabeba utambulisho wa Bwana Yesu.
Ositudde endagabutonde eya Kristo.
Mimi kule kwetu Arusha, si kwamba ninajigamba,
Kati ewaaba eyo mu Arusha, sigamba nti ye yeewaana bwewaanyi.
nikikaa na mtu kwenye basi
Bw'atwala omuntu mu bbaasi,
nakaa, wala sitaki kuzungumza naye au namsalimia tu, ninakaa.
kaakati buli watuuka mu bbaasi n'atuula, tayagala kubuuza, tayagala kwogera naye, amubuuzako buuza, ye n'asirika n'atuula.
Lakini nikikaa pamoja na yeye, Roho wa Bwana ananiambia
Naye bwe ntuula naye, omwoyo wa Katonda n'atandika okwogera nange.
manukato, it is aromat.
Yes, okay. N'ayogera mu ngeri ey'akawoowo. Okay.
Unajua sisi tuliookoka tuna,
Ffe abaalokoka edda,
ngoja nizungumze kidogo. Sisi tuliookoka tuna manukato tunaonukia watu wa mataifa.
ffe abaalokoka edda, waliwo akalwowo akalungi aketusula ku bantu b'amawanga.
Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 15 hadi 16.
Bakolinso ekyokubiri essula y'ekumi n'ettaano olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga.
Biblia inasema sisi tuliookoka katika ufalme wa Mungu, ambao hapa ndipo tulipo, tunanukia,
Bayibuli etegeeza ffe abaalokoka mu bwakabaka bwa Katonda, era wano we tuli tuwunya akawoowo, tulina akawoowo okuva mu bwakabaka bwa Katonda, era kwe kubeera kwa Katonda, ge maanyi ga Katonda,
tuna manukato kutoka katika ufalme wa Mungu, ambao ni uwepo wa Mungu, ambao ni nguvu za Mungu, ambao ni manukato ya maombi yanayonukia watu, na tukiwanukia bila kusema,
ke kawoowo k'essaala akawunyira abantu. Buli lwe tubawunyira nga tetunnaba kwogera,
tunawavuta watu, na wale watu wanakuja kwa kuwa wamesikia manukato.
tubasika abantu, era abantu abo ne bajja kubanga bawulidde akawoowo ako.
Mwambie mwenzako, tamani kuwa manukato
Gamba munogezaako okubeera akawoowo ako mu bulamu bwo, mu bufumbo bwo, mu maka go, mu kitundu gy'obeera ne mu nsi gy'olimu.
katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika community yako na katika nchi yako. Biblia inasema sisi ni manukato kwa watu wanaookoka na watu wanaopotea.
Bayibuli etegeeza ffe tuli kawoowo eri abo abaalokoka n'abo abantu abaabula,
Kwa wale wanaookoka sisi ni uzima kwao, na kwa wale wanaopotea sisi pia ni manukato, ili tumwambie habari njema ya Yesu Kristo, ili wasipotee bali wapate uzima wa milele.
n'abo ffe abantu abaalokoka ffe tuli bulamu gye bali. Kaakati bali abaabula, era ffe nate tuli kawoowo, tusobole okubabulira amawulire amalungi aga Mukama waffe Yesu Kristo, baleme okubula naye basobole okufuna obulamu obutaggwaawo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama lyebazibwe, erinnya lya Mukama lyebazibwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Andika mstari mwingine, kisha nisome mistari miwili twende kuomba.
Katuwandiika ekirala, nsobole okusoma ennyiriri bbiri zokka tumalirize.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12.
Peetero ekisooka essula ey'okubiri olunyiriri lw'ekkumi n'ebbiri, jangu tusome.
Njoo usome kwa Kiganda. Soma kwa Kiganda.
Peetero
Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wake wa 12, na kisha tutasoma Wafilipi sura ya pili mstari wa 14 hadi 16. Ninaomba hii wakati ni maandiko kama manne,
byawandiikibwa nga bibiri, nga bigambo bina. Peetero ekisooka essula 2.
mstari wa 12. Ngoja kwanza utausoma sura ya pili chapter 2 verse 12.
Verse 12.
Sasa naomba uandike kwa kuwa nitaenda kwa kitu kingine.
Ngenda njagala owandiike kubanga njagala ku kintu ekirala.
Andika haya maandiko.
Wandiika ekiwandiiko kino.
Mathayo 5:16 ulishaandika.
Matayo 5:16.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Peetero ekisooka essuula ey'okubiri olunyiriri 12.
Warumi 12 mstari wa 17.
Abaruumi 12 n'olunyiriri 17.
Wakorinto wa pili
Abakolinso ekyokubiri olunyiriri lw'omunaana
sura ya 8 na mstari wa 21.
essuula ey'omunaana olunyiriri lwa 21.
Mstari mwingine wa Filipi 2 mstari wa 14 hadi wa 16.
Olunyiriri olulala Abafiripo 2 olunyiriri lw'ekkumi n'ennya paka olw'ekkumi na mukaaga.
Na narudi kwa wale wanaoandika polepole.
Kati nzirayo mpolampola kw'abawandiika.
Mathayo 5:16, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12,
Matayo 5:16. Peetero ekisooka essula 2 olunyiriri lw'ekkumi n'ebbiri.
Warumi 12 mstari wa 17,
Abaruumi essula 2 olunyiriri lw'ekkumi n'omusanvu.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 21,
Abakolinso ekyokubiri essula y'omunaana olunyiriri lwa 21.
Wafilipi sura ya 2 na mstari wake wa 14 hadi 16.
Abafiripo 2:14, 16.
Hii ndiyo mistari usiku nilipewa kwa ajili ya kujipatia sifa njema kama unataka kuendelea mbele.
Kaakati ebwo bwe bubaka bwe nafunye ekiro, obubaka oyagala ofune ekitiibwa osobole okugenda mu maaso nga weeyongerako.
Soma Petro sura ya 2 na mstari wa 12.
Kasome Peetero essula 2, Peetero ekisooka essula 2 olunyiriri 12. Nga muwuliranga empisa zammwe mmwe bannamawanga ennungi, nga bwe mwagolokokako okulokoka obubi obw'ebikolwa byammwe ebikolwa byammwe ebirungi bibalabanga eby'obulokole, obukulumiza Katonda okuba ennaku zammwe zonna.
Mstari wa 12 ninasoma.
Kasome.
Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, yani kati ya wapagani, ili iwapo wakiwasingizia kuwa mnatenda mabaya, wakiyatazama matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku zote. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Maana yake mwanga wetu,
Kitegeeza ye kitangaala kyaffe, kitangaala kyaffe kisobole okumulisa.
nuru yetu iangaze.
Bwe kibanga kimulisa,
Inapoangaza, hata kama wanaweza kutunenea mabaya,
tiraba batwogerako bubi
wakaona kama sisi ni watu wabaya, lakini wakiona matendo yetu,
nga batulabanga ababi, naye balaba ebikolwa byaffe.
Biblia inasema wamtukuze Mungu
Bayibuli eyogera tibasobole okuwa Katonda ekitiibwa ennaku zaabwe zonna, babeere obujulizi olw'omulimu gwa Katonda, era boogere bwe kuba kulokoka njagendawo n'omusumba, bwe kuba nga kugenda kusinza
siku zote na wawe ushuhuda kwa kazi ya Mungu, na aseme kama ni kuokoka nitaenda kwa huyu mchungaji, kama ni kuabudu na nitaenda kuabudu ndani ya lile kanisa.
njagenda mu kkanisa eyo, yeekaalu eyo.
Nafundishaga wachungaji na ninafundishaga wanajeshi, ninawauliza wachungaji, ninawauliza hivi: hebu mchungaji au mwanajeshi, kama ninataka kuleta mtoto wangu kuwa jeshini,
Nsomesa nnyo abasumba, ne nsomesa bannamagye, ne mbabuuza, ne mbuuza mu abasumba ebibuuzo. Gwe omusumba, gwe omunamagye, bwe mba njagala kuleeta omwana wange okuba omunamagye,
niambie sifa ambazo zinaweza kunivutia
mbulirayo ebintu ebirungi ebiyinza okunsikiriza
mimi nije nilete mtoto wangu ili awe mwanajeshi kwenye kikosi chako.
ndeete omwana wange asobole okubeera ow'eggye yeeyunge ku kikoosi kyo.
Na kama wewe ni mchungaji, ni sifa gani ziko ndani ya kanisa lako,
Kati bw'obanga oli musumba, birungi ki ebiri mu kkanisa yo,
ambao ni tabia gani iko ndani ya kanisa
oba bibala ki ebiri mu kkanisa
ambayo inaweza kunivutia nikaja nikaabudu, nikajisikia amani, nikajisikia furaha, nikajisikia kunenepa
ebisobola okunsikiriza nsobole okusinza, mpulire emirembe, mpulire essanyu, mpulira nga nzijudde mu kukkiriza,
katika imani, na mimi nikawa sehemu
nange nsobole okubaako ekyenjawulo ekyokusika abantu abalala
ya kuwavuta watu wengine. Na hata katika ndoa,
ne mu bufumbo.
mama ulioko hapa na baba, ni kitu gani kinaweza kunivutia
Gwe maama ali wano, gwe taata ali wano, kintu ki ekyo Okunsikiriza nze nsobole okukyalira amaka go,
mimi nitembelee familia yako, nikutane mwenendo mzuri, nikutane tabia nzuri, na mimi nijisikie amani, na mimi niwe sehemu
sinkane ekkubo eddungi, sinkane empisa ennungi, nange mpulire emirembe, nange mbeeko ekitundutundu eky'obulamu bwo.
ya familia yako. Acha tuweke breki kidogo, si ndio?
Ndio.
Kuna familia zingine
Waliyo famire ezimu
ambao ziko hapa zinacheka,
ziri wano ziseka,
yani zikitoka hapa zinarudi gerezani.
kati bwe zifuluma wano ne ziddayo mu kkomera.
Na kuna ndoa zingine ziko mswe intensive au ziko ICU.
Waliyo obufumbo obulala kaakati zo zayingira ne mu kaseera ak'okweyawula, bo beeyawula dda.
Akiwa hapa kwa mchungaji ana nafuu,
Bw'abeera n'omusumba wano ageza okulaga nti bali wamu.
lakini kajioni kanataka kufika saa 1
Kaakati ekiro we kituuka
anasema basi mchungaji hangemaliza, kwa kuwa mimi narudi kwenye gereza la kwangu.
agamba kati omusumba teyandimaze, kaakati ze nzirayo mu kaseera k'olusirika, olusirika kusirika.
Kijana huko mahali hapa,
Gwe omuvubuka oli wano,
kuna vijana ambao wanakula kwa neema.
waliwo abavubuka abali wano nga balya lwa kisa.
Na vijana nao nitawasema tu.
N'abavubuka nzija
Kuna kijana ambaye anahesabu, sijui kama ni hapa, kama sio hapa ni kule Tanzania.
ekiraka si wano naye nga Tanzania,
Yaani hafanye kazi, kazi yake ni kushinda tu, anatembea na suruali na nini na beki na nini, wala kufanya kazi afanye kazi.
takola mulimu. Kaakati omulimu gwe atambula butambuzi n'ayambala bulungi, takola mulimu, akola gwa kuzunga buzunza, atembeeya butembeeya, bigere byokka byatembeeya.
Sasa jioni ikifika anapima, leo nitakula kwa mama Kadada.
Kaakati akawungeezi katuuka n'alaba kale nga kulya wa mama gundi.
Nikikutana kama kwa kama dada bado akingali, naona kama chakula
Kaakati bwe n'alaba mama gundi nga tanaba kufumba, emmere tenaba kujja, aluddewo okufumba, njagenda kwa mama gundi omulala.
amechelewa kupiga, nitaenda kwa mama Fatuma. Yaani anatoka nyumba hii anaenda nyumba nyingine, anaenda nyumba nyingine, anaenda nyumba nyingine.
Kaakati ava mu nnyumba eno n'agenda mu nnyumba endala, n'agenda mu nnyumba endala, n'agenda mu nnyumba endala.
Hivyo ni vifungo vya kutofanya kazi.
Kati byonna nabwo busibe, busibe butaagala kukola.
Lakini jioni ya leo nakuletea jambo jipya.
Naye olunaku olwaleero kubuulira ekigambo ekipya.
Ni lazima ufanye kazi na ni lazima upate kula.
Bw'oba takola mulimu oteekeddwa okukola.
Lakini kama ndoa yako imefungwa, nimeleta jambo jipya jioni ya leo.
Oba obufumbo nga bali bwasibibwa, ndeese ekigambo ekipya ekawungeezi k'olwaleero tukuggyayo mu busibe, obufumbo bugenda kusumululwa, naawe ojja kuba wa ddembe mu linnya lya Yesu Kristo.
Tunakutoa katika gereza, ndoa yako inafunguliwa na wewe utaweka huru, na kila nafsi mshangilie Bwana kwa jina la Yesu.
Kuba Yesu engalo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
Sasa muulize mwenzako, hivi ni wewe mchungaji anasema?
Kaakati buuza munno, omusumba ye ggwe gw'abuuza gwayogerako oba si ye ggwe?
Muulize, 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 muulize. Uliza.
Mubuuze, mubuuze, ye ggwe musumba gwayogerako oba si ye ggwe?
Baba, wewe uko salama? Wewe uko salama kabisa. Mama yuko hapa.
Amiina. Ye ggwe musumba gwayogerako oba si ye ggwe?
Hey, hey, hey.
Buuza, buuza, mubuuze, ye ggwe musumba gwayogerako oba si ye ggwe?
Mama wa huyu mtu aje hapa. Hey. Mama wa huyu mtu aje hapa. Hey. Njoo mama wa huyu aje hapa.
Mama jangu wano, mukubireko engalo, mukubireko engalo.
Tumshangilie anapokuja. Njoo,
Gwe tuula wano, maama atuule wano. Aha, weebale nnyo.
njoo, njoo.
Aha,
Sasa kule ulikuwa umeenda kukaa kufanya nini?
anapendeza.
Kwa jina la Yesu. Kaa hapa.
Amen.
Sasa muweke mkono tuone.
Kati muteekeko, mukwate ku mukono.
Wewe weka mkono hapo. Bwana.
Mukwateko ku mukono.
Ale, kama mnapendana, kama ndoa yenu haiko ICU.
Kaakati kubanga obufumbo bwe tebuli mu lusirika,
Ale, mubusu mara moja nione.
kale mweko kiisi, mweka kiisi, mweka kiisi.
Mniangalie kama kuna mtu mwingine ambaye mtu unajua mimi sishangai.
Waliwo abantu
Yaani unaona mchungaji anakaa na mtu wake na hajafanya dhambi.
alaba omusumba ono adde ne mukyala we, takoze musango.
Sasa huyu mama alikuwa anakaa kule, baba anakaa hapa.
Maama atudde eri, taata atudde eno.
Na bomu, kama kuna shida inakuja, kama shida inakuja, mama anakimbilia kule, baba anakimbilia kule, kila mtu anaokoa nafsi yake.
Kawembe. Kaakati obuzibu bwe bujja, obuzibu bwe bujja, maama adduka eri, taata n'akwata ekkubo ly'eno, buli omu n'anoonya ekkubo lye lyemuyamba.
Lakini jambo likitokea, kila mtu anashika wa kwake.
Naye ekizibu bwe kijja, buli muntu n'akwata owuwe. Maama Akuye mama, mama
Mwanze kuambia kabisa.
Mama akuye hapa.
Tunataka kuziponya ndoa.
Twagala kuwonya bufumbo.
Ni lazima ndoa zipone.
Kiteekeddwa obufumbo buwone.
Mtafute wengine, mtafute wengine.
Munonye n'abalala, munonye n'abalala, munonye n'abalala. Munonye n'abalala mubagambe.
Sasa nisikilize.
Wuliriza, wuliriza, wuliriza.
Nisikilize. Nisikilize. Ukiona mwanandoa anakaa pamoja na wewe na mume wake yuko humu, mwambie usinisumbue.
Buli w'olaba omufumbo ng'atudde wamu naawe nga ne bbaawe waali, mugambe tontawanya, dda ewa bbaawo, mugambe ddayo ewa bbaawo, nnyabo osituka genda ewa bbaawo.
Kutana mume wako, kutana mke wako. Hiyo imekaa sawa sawa. Sasa hapa nikihubiri hivi naangalia kama ndoa iko ICU
Bwe mpulira kati ndaba obufumbo buli mu lusirika, obanga omutima gukaaba guluma, ntegedde
au kama inaumwa. Mmenielewa? Kama usiku wamegombana, nikimwambia wabusiane, mwingine analeta kichwa na busu.
oba ekiro balwanye, bwe namugamba muwe kakiisi, akola mabega, bamugamba okunywegera, adduka misinde.
Unajua Mungu ana serikali yake.
Omanyi Katonda alina ensonga ze.
Hapa rais wetu Museveni ana serikali yake.
Kaakati omukulembeze waffe eggwanga alina eggye lye,
Inaweza kuwa na ministeri au ministers kama 20, 26.
asobola kuba ne gavumenti ye, asobola kuba ne baminisita nga 20.
Sawa kabisa. Na Mungu ana serikali yake
Kati ne Katonda alina gavumenti ye.
ambayo sisi tumepewa neema
Kaakati naffe twaweebwa ekisa okuweereza
kuhudumia kwenye wizara za Mungu.
eri obukulembeze obwa Katonda.
Na ndio maana hawa watu ni wabarikiwa
Kyova abaana abantu baweeddwa omukisa
wanaohudumu kwenye serikali ya Mungu.
abaweereza mu gavumenti y'eggulu.
Wizara ya kwanza katika serikali ya Mungu ni Mungu mwenyewe,
Kaakati ekisooka omukulu mu gavumenti y'eggulu ye Katonda mwene, yeye mwennyini ye kabaka w'abakabaka, Katonda asinga amaanyi gonna, Katonda asinga obukulu bwonna, asinga amagezi,
ambao yeye ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye mamlaka yote, mshauri wa ajabu, Mungu ambaye hana upinzani,
Katonda ataliko amuvuganya, Katonda w'amagye, ye yekka, yeye yeefuga yekka, teri amufuga.
Bwana wa majeshi, yeye anajitegemea. Serikali ya pili
Gavumenti ey'okubiri,
ni mimi na wewe tunaofanya kazi ya Mungu pamoja na Mungu.
nze naawe abakola obwakabaka bwa Katonda.
Warumi 8:28 inasema Mungu anawapenda watu wake wanaofanya kazi pamoja na Mungu,
Abaruumi 8 olunyiriri olwa 28 lwogera Katonda ayagala abantu be abakola omulimu wamu ne Katonda,
ili Mungu awapatie mema,
Katonda asobole okubawa ekisa, abayiire omukisa
awapatie baraka alizonazo kwa ajili ya watu wake.
olw'ogwo omukisa gw'alina eri abantu be.
Ninaomba jioni ya leo
Nkusabira akawungeezi k'olwaleero,
nikuambukize mimba
kankusabire ofune olubuto olw'okukola omulimu gwa Katonda ne Katonda.
ya kufanya kazi pamoja na Mungu, ili Mungu akupe mema yake, ili Mungu akupe baraka zake.
Katonda akuwa ekisa kye, Katonda akuwa omukisa gwe.
Pokea baraka za Bwana, pokea mema ya Bwana, pokea muujiza ya Bwana kwa jina la Yesu.
Toola ekyamagero kya Katonda, toola ekisa kya Katonda, toola omukisa gwa Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu.
Wizara ya pili au minister wa tatu.
Kakati minisita owookusatu mu gavumenti,
Njoo nyinyi wawili muje.
mujje wano babiri, mujje wano, tomuleka mabega.
Muje hapa. Lakini wewe umembusu, naomba wale niangalie kama watabusana.
Lwaki omuleka emabega?
Lakini sasa kwa nini wapatie busu? Mbusu tena kwanza wewe.
Sooka omwe kakiisi, mwe kakiisi.
Huyu baba naogopa kabisa.
Taata ntya wamma jangu, jangu mukadde, mukadde jangu, mukadde jangu tulageko, jangu tulageko.
Ayo, msimame hapo.
Aha, mukadde jangu tulageko wamma.
Sawa kabisa. Na hawa wanajua protocol kabisa.
Kaakati wano bamanyi amateeka.
Sasa wewe nionyeshe wewe ulitoka wapi?
Kaakati gwe mulya wavaawa koona omusajja njagala olageko ekintu.
Kwa huyu usini uligusa kwanza. Hapo ukaguse tena.
Sooka awo.
Yaani Tekenye kwanza jamani,
Sooka onyongeremu katono. Nyinyogere, nyinyogere, nyinyogeremu katono awo.
nitekenye kwanza jamani.
Nyinyogere bannaaye, nyinyogere. Aha.
Sasa kwa ajili ya muda wangu,
Ku lw'obudde bwange, ku lw'obudde bwange, ku lw'obudde bwange.
kwa ajili ya muda wangu, wizara ya tatu ni ndoa.
Ekyokusatu, bufumbo.
Sogea hapa mama.
Maama ddeeno, kaakati omusajja ono yali yekka
Huyu mjamaa alikuwa yeye mwenyewe kwenye bustani ya Edeni,
ng'ali eyo mu lusuku olwa Edeni,
anaita majina kila mnyama,
ng'ayita atuma buli kisolo kyonna erinnya.
anaona kila kitu Mungu aliyempatia.
Kaakati alaba buli kinyonyi kano kye yamuwa.
Kwa hiyo sasa alikuwa yani haone yeye kitu kinaweza kumupa furaha.
Kaakati nga tafunayo kinyonyi kiyinza okumuwa ssanyu.
Anaona jirafe ya kike na kiume wanapendana,
Kaakati alaba enjovu ensajja n'enkazi beeyagala.
anakuwa na wivu.
Kaakati n'awulira obuggya.
Anaona kuku ya kike na ya kiume wanapendana, kuku ile jogoo anamwambia ule jike. Kwa hiyo sasa anaona wivu.
Kaakati n'alaba enkoko empanga ng'eyagala enkoko enkazi, n'awulira naye ng'awulira ayagala, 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 n'awulira obuggya.
Mungu akaona
Kana n'alaba
katika uumbaji wangu
mu bitonde bye yatonda
there is something is missing.
waliwo ekintu ekibulawo.
Akamgeukia huyu mjamaa aliyempatia vitu vyote, akasema sasa huyu mtu nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye.
N'ajja n'amukyukira musajja ono, n'amuwa ebintu byonna, n'amugamba nti kaakati omuntu ono nja kumukolera omuyambi amusaanira.
Mmenielewa?
Owulira?
Mungu akamlalisha usingizi.
Katonda weebake ku tulo baaba, weebake, weebake, weebake.
Lala lala lala.
Aha.
Mungu akamlalisha nini?
N'amwebaza otulo.
Usingizi.
Aha, weebake ssebo.
Kisha Mungu akafanyaje?
Alaga
Mungu akatoa ubavu mmoja hapa hapa.
n'alujja mulomo. Aha.
Mungu akaenda
N'amutereezera, n'amutereerezera omuntu amufaanana.
akatengeneza mtu wa kufanana naye. Kisha Mungu akamleta.
Kati Mukama n'amuleeta. Aha.
Sasa sikiliza.
Wuliriza,
Sasa ucheke.
njagala osekeseko.
Usifanye kama mwanajeshi.
Tobeera wa magye, tobeera nga muluka by'entalo.
Sasa wewe sema yale maneno ambayo Adam alisema alipomwona Hawa.
Kaakati yogera ebigambo ebiwaana omukyala oyo, yayogera atya?
Hawa akamwangalia. Alisemaje? Alisema
Huyu ni mbavu ya mbavu yangu,
nyamaza sasa. Anasema
Leka omusajja ayogere.
huyu ni mbavu ya mbavu yangu
Ono lubirizi
mbavu ya
na mifupa ya mifupa yangu,
lwange era ggumba lya mugumba lwange,
na sasa ataitwa mwanamke.
ataitwa mwanamke.
ajja kuyitibwa omukyala.
Mshangilie Bwana. Shangwe na vigelegele. Nisikilize baba,
Kati mpuliriza,
nisikilize
mpuliriza.
we, na nitakwambia kabisa, na vijana mnayetaka kuoa na kuolewa,
Kati nja kukikugamba oba onyiiga onyiige. Nammwe abavubuka njagala babuulira mutegeere.
huyu ni mfupa wako.
Ono kaakati ono lubirizi lwo,
Ndoa zilizoko hapa, huyu ni mfupa wa huyu mtu.
obufumbo buli wano, ono lubirizi lwono yekka, si babiri.
Huyu akimtukana huyu mpumbavu,
Ono bw'amugamba nti oli musiru,
maana yake mpumbavu ni huyu.
kati omusiru yasooka y'oyo.
Huyu akimtukana wewe mjinga, mjinga ni huyu.
N'amugamba gwe oli mulala, oli musiru, kaakati omusirusiru y'oyo.
Umeshanielewa?
Otegedde?
Huyu kama mikono yake haijaokoka,
Emikono gy'olina kugogoka.
kama hajui anabeba huduma ya kitume, ya kinabii, ya mwinjilisti na mchungaji na mwalimu, kwa bahati mbaya akampiga huyu, anajipiga huyu.
Kaakati waba mu engalo zonna nti asitudde obuweereza obutaano, n'akuba omukyala oli yeekubye nga ye.
Na wewe ukijipiga unaitwa mjinga
Kaakati ewe weekuba bakuyita musiru.
na unaitwa mpumbavu.
Bagamba nti ono omugwagwa ali wano.
Nani hapa anataka kuitwa mpumbavu na mjinga?
Ani ayagala okuyitibwa omusirusiru era omugwagwa?
Si hakuna.
Taliiyo.
Kwa hiyo sasa Usimupige mke wako, usimpige mume wako, usimtukane mume wako, usimtukane mke wako.
Tokubanga mukyala wo, tokubanga omwami wo, togezanga n'ovumanga bbaawo, togezanga n'ovuma mukyala wo.
Hiyo imeishaeleweka, ilishaeleweka.
Ekyo kimaze okutegeera, omaze okukitegeera.
Wizara ya ngapi? Ya tatu.
Ekyo kyakusatu.
Na niulize sasa watu wanaofundisha ndoa, mwalimu wewe usijibu.
Kaakati sagala gwe oddemu.
Sasa nyinyi katika ndoa moja jumlisha moja ni ngapi?
Kati mwabali awo
Moja.
mulundi gumu, jangu jangu ku ssente,
Sawa, njoo njoo nikupatie mahela. Njoo. Chukua senti.
jangu bakusimbe ku ssente z'eggwanga z'e Uganda.
Hizi senti ni ngapi?
Ezo olwo 1000 lwa Uganda, 1000 ya Uganda.
Sawa kabisa. Ninapenda nikifundisha mtu anaenda haraka natoa jibu.
Njagala omuntu nga bwe muyigiriza ng'ayangwa mangu ng'ayaba n'alya kasente.
Yaani anakula hela yangu. Kwa hiyo katika ndoa sio wawili tena, ni mmoja.
Kati oyo mugagga. Kaakati mu bufumbo tebabeera nga bakyali babiri, babeera omu.
Na ndio maana huyu hatajue kumpiga huyu
Kaakati ajja kuba nga ontasa kuba ono kuba
na hatajue kumtukana kwa kuwa ni mwili wake.
tajja kusobola kumuvuma. Kaakati mubiri gwe.
Sasa wewe uliokula hela yangu ukishindwa na
Kaakati bw'olemererwa ozikubisaamu emirundi ebiri, oyongerako 1000 ne ziwera bbiri n'oziwa omulala.
sasa katika ndoa na familia, moja jumlisha moja, yani familia na watoto, si ndio?
Kaakati mu bufumbo ne mu famire n'abaana, bano bali omu.
Hawa si moja, si ndio? Katika familia moja, ndoa na familia moja jumlisha moja ni ngapi?
Kati mu maka n'emu.
Sasa 500 unampatia mtu mwingine.
Kaakati ebitaano obimpa,
Katika ndoa na familia moja jumlisha moja ni ngapi? Jibu. We njoo, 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 akupatie 500, njoo. Yeye atakupatia 500.
yajja kuwa ebitaano.
500.
Kaakati mu bufumbo, amaka n'obufumbo babeera abantu ba mirundi ebiri.
Kwa hiyo hata kama ni watoto watano au wamezaa watoto, mna watoto wangapi nyumbani?
Mulina abaana bameka?
Watatu. Watatu.
Balina abaana basatu,
Sawa. Amani nitarudisha, si ndio?
bakyayongerako
Hawa ni watoto wangapi?
basatu.
Sasa hii ni moja, si ndio?
Kati oyo omu,
Jumlisha hawa watoto wangapi? Watatu. Yaani hapa kuna plus, si ndio?
kati awaliwo pulaasi watatu,
Jumlisha watoto wangapi? Kwa hiyo hii inakuwa mbili.
kati eziba bbiri.
Na namba mbili mbele za Bwana ni namba ya ushuhuda, namba ya baraka za Bwana.
Kaakati obwo bwe bujulizi obw'omukisa gwa Katonda,
Ni ndoa inayokuwa na ushuhuda.
bwe bufumbo obulina obujulizi.
Na hawa tunawaambia, na sijui kwa nini ninafundisha mambo ya ndoa, lakini inawezekana kuna mtu namsaidia, inawezekana kuna vijana nawasaidia.
Kaakati bantu bagamba, lwaki njogera ku bigambo bino eby'obufumbo? Waliwo omuntu gwe ndi kuyamba, waliwo gwe ndi kuyamba omuvubuka,
Kuna mtu alikuwa anataka kuoa, hajui kanuni ya kuoa.
waliwo ayagala okufumbirwa naye nga tamanyi makulu ga kufumbirwa.
Kwa hiyo hawa watu hawa ni watoto wao, na Mezali inasema,
Kaakati bano abantu abaana baabwe, kati engero eyogera,
Mezali 22
Ngero 22 eyogera onyo olwokubiri, mukwate abaana bammwe.
mstari wa pili, mshike watoto wenu. Sasa Biblia inasema ulee watoto wako katika njia iwapasavyo, nao hawataisahau.
Bayibuli egamba okuumire abaana bo mu makubo agasaanidde, baleme okwerabira nga bakuze.
Wakiwa watu wazima, watakuwa raia wema, watakuwa katika adabu, watakuwa katika njia ya Mungu, watamuogopa Mungu.
Banaabeera abakulembeze abalungi, banaabeera b'empisa, banaabeera mu makubo ga Katonda, banaatya Katonda.
Sasa hivi tuna watu ambao ni feki kwa kuwa hawakulelewa na wazazi wao.
Waliwo abantu abali mu kanisa nga bo beefuula kubanga bo tebaakuzibwa na bazadde baabwe.
Wengine ni walevi, wengine ni wazinzi, wengine ni wezi, wengine ni wauaji, kwa kuwa hawakupata wazazi wa kuwalea.
Abalala batamiivu, abalala benzi, abalala bakaba, abalala bassi, kubanga tebaafuna abazadde ababakuza ababasa.
Nitangaze jioni ya leo, baba, kama ulikuwa umetupa watoto wako, jioni ya leo utubu, umwambie Bwana, nipe hekima ya kuwalea watoto wangu katika njia iwapasavyo.
Njagala okulengeraku olwaleero, maama obadde nga suula abaana bo, akawungeezi kala weenenye, ogambe Mukama, mpa amagezi okuza abaana bange mu kkubo eribawa ekitiibwa.
Kijana, kama haujaoa na kuolewa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nipatie mke anayotoka kwako.
Ng'omuvubuka batannaba kukula nakuwasa, nga Mukama, mugambe Mukama, mpa omukyala ava gy'oli.
Usiangalie weupe, sura sio roho.
Bambi tolaba bulungi, gundi obweru si bwe bulungi, tunuulira omutima, alina omuntu alina omutima gwa Katonda.
Angalia mtu anaye tabia ya Bwana, hata kama ni mweusi kama mimi,
Ne bw'abanga mweru Siriiza gwe mutunulire mutima gwe.
Hiyo imeingia, hiyo imefiti kabisa, na hiyo haitatoka katika maisha yako.
Amen. Amen. Tebijja kuva mu bulamu bwo.
Sasa hawa watu si waende kukaa, lakini watu wage wakibusana pamoja na watoto wao,
Kaakati bagende batuule. Bakuwe kakiisi bannaaye.
kisha mwende mara moja. Basi maji mrudishe pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amazzi gaffe mugazeewaawo.
Wizara ya nne,
Ekyokuna,
ministeri ya nne katika ufalme wa Mungu ni kanisa.
obuweereza obwokuna mu gavumenti y'eggulu kati ye yeekaalu.
Tumetoka kwa Mungu,
Tuva eri Katonda ne tugenda mu bufumbo, ne tugenda abaana Katonda bawadde nga ge maka, katugenda yeekaalu.
tumeenda kwenye ndoa, tumeenda kwa watoto ambao ni familia. Sasa kanisa linakuja, na ndio maana Biblia inasema Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5, mtu yoyote asiyejua kuwatunza watu wa nyumbani kwake,
Kyabula Bayibuli egamba Timoseewo ekisooka essula yokusatu olunyiriri lwokutaano. Kaakati omuntu atasobola kulabirira beewaabwe, ekkanisa eyeekala ey'ewaka, omukyala n'abaana bo, osobola otya okulabirira yeekaalu oba ekisibo kya Kristo?
kanisa la nyumbani, mke wako na watoto, huwezi kulitunza hili kanisa. Wewe kama ni mchungaji, ndoa yako imekushinda.
Obanga gw'oli musumba, obufumbo bukulemye, ng'oli mukadde wa kanisa, obufumbo bukulemerye, abaana bakulemereddwa, kati ekkanisa onoogisumba otya?
Wewe ni mzee wa kanisa, ndoa yako imekushinda na watoto wamekushinda, ili kanisa hautaliweza. Mtakuja kufanya gymnastike hapa
Kaakati mujja kukola komedi wano.
na kukolekti hela.
Kaakati nakubba bantu, kuyoola nsimbi z'abantu.
Na Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8, Biblia inasema kama mtu hajui kuwateki care watu wa nyumbani kwake,
Na Bayibuli ekyogera mu Timoseewo ekisooka olunyiriri lwokutaano olunyiriri lw'omunaana, Bayibuli ekitegeeza kati omuntu atasobola kulabira bulungi maka ge,
ameikana imani,
abeera ng'omulwadde mu kukkiriza.
naye ni mubaya sana kuliko mpagani ambaye hajaokoka.
Kaakati mubi nnyo, mubi nnyo no era wamutawaana nnyo n'omuntu oyo atanaba kulokoka.
Kwa hiyo ukimaliza kutunza ndoa yako na kanisa la nyumbani, mke wako na watoto, njoo uje uhudumie kanisa la Bwana.
Kaakati bw'omala okulabira famire yo, n'olabira amaka go ag'ewaka, kati jangu ne mu kanisa oweereze.
Ndio maana tunapokuwa na ndoa nzuri tunasema hivi, kanisa nzuri linazaliwa katika familia nzuri.
Bwe tuba n'obufumbo bulungi, tugamba bwe tuti, ekkanisa ennungi lizaalibwa okuva mu maka amalungi.
Familia mkiwa na tabia njema, mkiwa na mwenendo mzuri, mkiwa na matendo mazuri, tunakuja hapa, tunakuja kumsherekea Bwana.
Amaka bwe muba nga mulina empisa ennungi, nga mulina empisa ennungi, nga mutambula mu makubo amalungi, tujja wano okusanyukira Mukama.
Ni ndoa zimekusanyika hapa, ni familia zimekusanyika hapa, ambao ibada tumeianzia nyumbani,
Kaakati obufumbo bukuŋŋaana wano, ge maka gakuŋŋaana wano, kubanga okusaba twakutandikidde waka.
na hapa tunakuja kumshukuru Mungu na kumbariki Mungu kwa matendo makubwa ambao Mungu ametutendea.
Kaakati wano tujja kwebaza Mukama nakumuwa kitiibwa Mukama ku lw'ebyakoze byatukoledde mu bulamu bwaffe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
Nitangaze jioni ya leo, kijana ulioko mahali hapa, ndoa yako, mtu utakayemuoa, utakayeolewa naye, ifanyike nyumba ya baraka, ndoa ya baraka, ndoa ya amani, ndoa iliyo na tabia za Bwana.
Kati kanange olunaku olwaleero, gwe omuvubuka ali wano, obufumbo bwo, omuntu gw'onoofumbirwa, gw'onoowasa, gw'onoofumbirwa, leka obufumbo buleke obw'omukisa, obufumbo bw'emirembe, obufumbo obulina embala z'obwakatonda.
Nitangaze ndoa zilizoko mahali hapa.
Njagala kulangira obufumbo obuli wano mu kifo kino.
Kama kulikuwa mahali mlikuwa mmekosea,
Awadde nga mbadde nga mwonna wena mwavudde mu kubula kwa Mukama.
Bwana awainue, Bwana awatendee mema.
Katonda abayimuse, Katonda abakole ebyekisa.
Jioni ya leo mrudishe misingi iliyopotea.
Akawungeezi k'olwaleero muddeyo muzeeyo emisingi egyali gyabula.
Ninapotoka katika hili, wandoa walioko mahali hapa, wanaokaa pamoja na wale ambao hakuja na waume zao na wake zao.
Nga nvudde wano, abali wano abafumbo abatudde wano n'abataze n'abakyala baabwe n'abaami baabwe n'abakyala baabwe.
Sasa wewe kama mke wako na mume wako hauko, wewe ubusu kwenye mkono wako, lakini walioko hapa wanabusiana.
Kaakati gwe ataze naye bambi gezako ku mpetayo koba okiisinga.
Na wasichana walioko mahali hapa na wavulana, uweke moyo wako hapa, umwambie nitakaye muoa yuko hapa na mimi ninamubusu kwa jina la Yesu.
N'abavubuka teeka omukono gwo wano, agwe n'afumbira ali wano, nange muwa omukisa wano.
1, 2, 3, walioko mahali hapa wanabusiana, na kisha mwingine anabusu hapa, na vijana mnafanya hivyo kwa jina la Yesu. Mchungaji haujafanya sijaona.
Musumba tonakikola.
Mchungaji haujafanya sijaona. Mchungaji.
Kuwona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
Oh, unaona Biblia inasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Bayibuli egamba agambye nti kisanyusa abooluganda okutuula wamu mu bumu.
Na hapa tumekaa pamoja kwa umoja, ndipo Mungu ameziamuru baraka.
Kaakati ffe wano tutudde wamu mu bumu. Yesu Katonda alagidde omukisa gwe, si gwa mukisa gwe just obulamu obutaggwaawo.
Si baraka tu, uzima wa milele. Naomba baraka za Bwana ziwe pamoja na nyinyi.
Nagira omukisa gwa wamu naawe.
Naomba Bwana kuinue na Bwana kutendee mema katika jina la Yesu.
Nagira Mukama akuwe omukisa, akole bulungi mu linnya lya Yesu Kristo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
Oh, haleluya.
Amen.
Kanisa tunatoka tunaenda kwenye community.
Kati kanisa tuva wano tugenda mu bitundu, mu bitundu byaffe.
Kwenye sawa kabisa.
Ya.
Tunawashuhudia, yani watu inakuwa easy.
Twagala tujulire. Kyangu nnyo abantu basobole okutwaniriza.
Yani watu wanatupokea. Mnaabudu wapi?
Bagenda musinzizaawa, ekkanisa yammwe eri ludda wa?
Kanisa lenu ni wapi? Wakifika hapa wanakutana hii furaha, na ule mtu hawezi kutoka hapa.
Basange essanyu eriri wano mu kkanisa. Oyo tasobola kuva wano.
Wizara nyingine ni taifa, nchi.
Kaakati ekisembayo, eggwanga, eggwanga, yagala ensi yo, sabira ensi yo emirembe,
Ipende nchi yako, iombee nchi yako amani, isifu nchi yako,
wa ekitiibwa ensi yo, ensi yo giweereze.
ihudumie nchi yako. Tunaweza kushangilia kwa ajili ya nchi yetu, tunaweza kushangilia kwa ajili ya nchi.
Sokubira engalo ku lw'eggwanga lyo, ku lw'eggwanga lyo, kubira eggwanga ly'engalo.
Wizara ya mwisho kwa ajili ya muda wangu ni lazima haya yote ndio tunalichukua agizo kuu,
Kaakati ekisembayo ku lw'obudde bwange, oteekeddwa ebyo byonna tubitwala nga amateeka amakulu ne tugenda eri amawanga.
tunawaendea mataifa. Na ndipo maana Yesu alipotaka kuacha wanafunzi wake akawaambia, walikuwa pamoja, akawaambia, kwa kuwa nilishawatengeneza, niliwaonyesha mfano ili muendelee mbele, ili mfanye mambo makubwa.
Y'ensonga Yesu bwe yayagala okuleka abayigirizwa be n'abagamba nti baali wamu, n'abagamba nti kubanga amaze okubatereeza n'okubalaga ekyokulabirako, mwe musobole okugenda mu maaso, mwe musobole okukola ebintu eby'amaanyi.
Na jana usiku niliwaambia wale tulikuwa tunawafundisha, hakuna matendo mapya kama hakuna mavuno,
Era ekyo ekiro nabagambye mwe abalonda tuyigiriza, tewali bikolwa birungi nga tewaliwo makungula, tewaliwo makungula nga tewaliwo bakunguzi.
na hakuna mavuno kama hakuna wavunaji. Na ndio maana Yesu akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha na kuwabatiza na kuambia yote niliyowaambia, na akawaambia, na mimi niko pamoja na ninyi hadi mwisho wa dahari.
Kyova Yesu yagamba timugende mu nsi yonna yonna, mugezeko okubafuula abantu bonna okubeera abayigirizwa bange, nga mubayigiriza n'okubabatiza n'okubayigiriza byonna bye nali nabalagira. Era n'abagamba, nange ndi wamu nammwe okutuuka enkomerero y'ensi.
Sasa hapo ndipo utumishi wetu unaanzia.
Kaakati awo wali obuweereza bwaffe butandikira.
Hapo ndipo utumishi unaanzia.
Kati awo obuweereza butandikira.
Ninaomba mtu yoyote aliyoko mahali hapa, hebu beba mimba kwa ajili ya utumishi wa Bwana.
Kusabidde omuntu yenna ali wano, tandika okufuna olubuto ekisa eky'obuweereza bwo.
Mungu amekuokoa si kwa kukaa kanisani, bali Mungu amekuokoa ili utende matendo mema
Katonda akulokodde, si kutuula butuuzi mu kanisa kuwooweya ntebe. Katonda akulokola osobole okukola ebikolwa ebirungi Katonda bye yakutondera.
ambao Mungu amekuumbia. Na matendo mema ni kwenda kuwaambia watu wengi na wengine habari za ufalme.
Era ebikolwa ebirungi genda okubuulira abantu bonna n'abalala amawulire ag'obwakabaka.
Na kama kuna mtu mmoja ambaye yuko mahali hapa ambao uko tayari ukasema na mimi niko tayari kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu, naomba Mungu akubariki, naomba Mungu akuinue, naomba Mungu akutendee mema, naomba Mungu akuinue na Mungu akutendee mema.
Oba waliwo omuntu ali wano nga weetegese, ogamba nange neetegese ogenda mu bwakabaka ku lw'omulimu gw'obwakabaka bwa Katonda. Njagala Mukama, sabe Katonda akuwe omukisa, akuyimuse. Katonda akola ebyekisa, Katonda akuyimuse, Katonda akola ebyekisa.
Ninaenda kuomba kwa dakika chache.
Njagala kusaba mu dakiika entono nnyo.
Haya yote niliyoyazungumza, hata ndoa nilizotoa mfano,
Bino byonna bye njogedde n'obufumbo bwenzigyeyo obwo bwenjogeddeko, byonna tebisobola kukutambula nga tonaba, ng'okyali mu busibe.
haya yote hayawezi kutendeka kama bado ukingali gerezani. Na jioni ya leo tunaenda kuomba maombi ya kukutoa gerezani.
Kati olunaku olwaleero tugenda kusaba essaala okujja mu busibe.
Inawezekana umefungwa na kutokuwa na ufahamu,
Oyinza okuba nga wadde musibe naye nga tonategeera nti tonaba kufuna kutegeera ki kye wasibibwamu,
umefungwa na kutookoka,
nga ekyakusiba butalokoka, wasibibwa
umefungwa kwa kuwa haujui ni kitu gani ufanye.
tomanyi ki ky'olina kukola,
Umko gerezani kwa kuwa umefungwa na adui.
oli mu kkomera kubanga wasibwa n'omulabe.
Lakini jioni ya leo naenda kukusaidia.
Naye akawungeezi k'olwaleero njagala kuyamba.
Funguliwa jioni ya leo, unatoka ndani ya gereza, unaenda kufanya matendo makubwa.
Bw'onoomala okusumululako akawungeezi k'olwaleero n'ova mu busibe, ogenda kukola ebintu eby'amaanyi.
Tusome andiko moja kisha tuombe.
Katusome ekyawandiikibwa kimu tusabe, tusabe.
Tusome andiko moja kisha tusabe.
Tusabe, tusomeyo ekyawandiikibwa kimu tulyoke tusabe.
Isaya
Isaaya
42, 42.
42.
Isaya 42 mstari wa 18.
Isaaya 42 olunyiriri lw'ekkumi n'omunaana,
Ili ni andiko, naomba mchungaji liandiko liandike kwa kuwa mimi sitakuwa na muda wa litamsaidia.
kubanga lijja kukuyamba.
Mchungaji liandike Isaya 42 mstari wa 18 hadi mstari wa 22.
Isaaya 42 olunyiriri lw'ekkumi n'omunaana. Isaaya 42 olunyiriri lw'ekkumi n'omunaana okutuuka ku lunyiriri lwa 22, agamba bw'ati: muwulire mmwe abagayaavu abantu, abagayaavu abantu.
Soma kwa lugha 18.
Ya. Muwulire mmwe abagayaavu abantu, mutuule mmwe abazibe b'amaaso, mulokolebwe mulabe. Ani omusibe w'amaaso, omuzibe w'amaaso, wabula oyo aweereza ewange, oba omugayaavu omuntu, wabula omubaka wange gwe natuma? Ani omusibe w'amaaso oyo eyatambulanga nange, era omuzibe w'amaaso kuba kama olabanga obulungi naye teweetegereza, amatu ge gagguse naye n'atawulira. Mukama yasiima olw'obutukuvu bwe okukuza amateeka ge n'okusaasiramu ekitiibwa kye. Naye bino be abantu be be bagambibwa, be baatwalibwa bonna abaali bateekeddwa mu bunnya, era bakwekeddwa mu nnyumba ez'ekkomera. Banyigiddwa so ne wataba awona, era si ne wataba ayogera nti zaawo.
Zao, hiyo ndio nitaka zao.
Zaawo.
Maana yake ni nini? Rudisha.
Rudisha, zaawo.
Sasa ninasoma haraka.
Kasome mangu.
Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mupate kuona. Hiyo ni mstari wa kwanza. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Anaona mambo mengi lakini hayatii moyoni. Masikio yake yanasikia lakini hasikie. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kwa mstari wa 22 njoni na usoma. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hakuna asemaye rudisha, rudisha.
Zaayo.
Jioni ya leo Biblia inasema hawa watu ambayo Mungu amewaokoa,
Kawungeezi k'olwaleero Bayibuli etegeeza Katonda abantu be yalokola,
waliokuwa wamefika katika ufalme wa Mungu, hawa watu wameibiwa, shetani akawaiba, akawabeba katika mateka,
abaali batuuse mu bwakabaka bwa Katonda, abantu bano babbibwa, Setaani n'ababba, n'abateeka, n'abakweka mu mateeka, n'abasibira mu busibe,
akawaweka katika magereza, akawateka katika mashimo.
n'abateeka mu bunnya.
Na sasa hivi wako makanisani, lakini wamefungwa, wanasikia lakini wanaambiwa, lakini hawasikii.
Era olunaku olwaleero bali mu makanisa naye bali basibe, Bawulira, bawulira, naye bakiggala.
Wanaona, lakini hawaoni.
Balaba, naye bazibe.
Lakini jioni ya leo adui amewaiba mateka.
Naye olunaku olwaleero Sitaani abadde yababba.
Biashara yako imeibiwa, kazi yako imeibiwa, ndoa yako imeibiwa, kila kitu chote kizuri kimeibiwa.
Ebyali byali byabbibwa emirimu gyo, emirimu gye gyali gyabbibwa, obufumbo bwali bwabbibwa, buli kintu n'ekirungi kyabbibwa.
Lakini kuna neno jipya ninakuletea jioni ya leo.
Naye waliwo ekigambo ekipya kyenkuleetera akawungeezi ka leero.
Adui ni lazima arudishe, arudishe mali zako, arudishe kila kitu ambacho amekibeba.
Sitaani ateekwa okukizza, ateekwa okuzza, ateekwa okuzza ebibyo kyali kyeyabba.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Yimirira ku bigere byo, yimirira ku bigere byo.
Tunataka kurudisha vitu vyetu.
Twagala kuzza ebintu ebyo byonna.
Kila mtu aseme, nataka kurudisha vitu vyangu ambavyo adui ameniibia, nami vitu vyangu ninavirudisha kwa jina la Yesu.
Gamba, njagala kuzza ebintu byange omubi yali atwala, yali yansiga. Ebintu byange mbizza mu linnya lya Yesu.
Nani ambaye anasema jioni ya leo
Ani agamba akawungeezi
kuna vitu vyake vimeibiwa na adui?
waliwo ebintu byange ebyali byabbibwa, emirimu gyange gyali gyabbibwa n'abantu b'ensi?
Kazi yako imeibiwa na wapagani. Ulifanya application form kwa ajili ya kuomba kazi, lakini nafasi yako imetwaliwa na wapagani, imetwaliwa na makahaba.
Wagezaako okugezaako okwewandiisa n'ogeza kusaba emulimu, naye ekifo ekyo naye kyatwala abantu atakkiriza Katonda, kyatwala n'abaana n'abenzi.
Asubuhi ya leo nataka kusudi ufunguliwe, adui aachilie nafasi yako, aachilie ndoa yako, aachilie furaha yako, aachilie amani yako.
Naye akawungeezi njagala osumululwe. Si omulabe ate ebibyo, ekifo kyo, ate obufumbo bwo, ate essanyu lyo, ate emirembe gyo.
Wale wanaotaka kusudi Bwana awafungue na Bwana aachilie baraka zake, naomba mjipange haraka hapa, nami niombe kwa ajili yenu.
Abaagala Katonda basumulule, Katonda asumulule omukisa gwe. Njagala mujje wano, njagala mujje wano. Oyagala osumulukuke, omulabe buli kye yasiba.
Adui aachilie yote aliyoyachukua kwa ajili yenu. Naomba uje mahali hapa niombe kwa ajili yako.
Jangu wano nkusabire wano.
Bwana fungue yale yote yaliyokuwa yamefungwa.
Katonda asumulule ebyo byali byasibwa, emirimu gyo gyasibibwa, obuweereza bwasibibwa.
Fahamu zako zimefungwa, huduma yako imefungwa. Naomba usimame mahali hapa, na mimi nitaomba kwa ajili yako.
Dduka wano emisinde, nange ngenda kusabira.
Vyote unavyovifanya vimeibiwa na adui.
Buli kintu kyogeza okukola omulabe yakikwata.
Naomba usimame mahali hapa.
Njagala oyimirire wano.
Ndoa yako imeibiwa, kazi yako imeibiwa, huduma yako imeibiwa, na unataka Bwana arudishe.
Obufumbo bwabbibwa, emirimu gyo gyabbibwa, obuweereza bwabbibwa. Oyagala Katonda akomyewo, oyagala akomyewo mu linnya lya Yesu.
Naomba adui arudishe kwa jina la Yesu. Bwana arudishe kazi zako, Bwana arudishe huduma yako, Bwana arudishe furaha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katonda akomyewo emirimu gyo, Katonda akomyewo obuweereza bwo, Katonda akomyewo emirembe gyo mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Oh, haleluya!
Genda maaso.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Karabakuria sarabakuria rikoboko sokosika riabakosoko.
Saalire Mukama, osaanidde Katonda tuwa ekisa, osaanidde kutawala, osaanidde Mukama.
Oh, haleluya! Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako.
Yimusa emikono gyo, yimusa emikono gyo.
Unajua ni kitu gani ambayo adui ameiba?
Ki kyeweetaaga ky'omulabe yakibba?
Kwa jina la Yesu ninaomba Bwana, Bwana aonekane, Bwana atende katika jina la Yesu.
Tandika okusaba, kkiriza n'okusaba. Mukama alabisibwe. Katonda akole ebyekisa, Katonda akole ebyekisa.
Baba, naachilia baraka kwa ajili ya watu hawa, naachilia neema kwa ajili ya watu hawa, naachilia uzima kwa ajili ya watu hawa, naachilia furaha kwa ajili ya watu hawa.
Taata, okusumululwa alabisibwe. Oweereza kirabisibwe mu linnya lya Yesu. Nangirira obuweereza Yesu Kristo, nangirira essanyu Mukama.
Ee Naomba nyote mlioko mahali hapa,
Mpulira mwe bali wano,
kamata mikono yenu.
kwata emikono gyamu.
Mimi huwa nafundisha watu kujiombea.
Bwe mba nsabira abantu okwesabira,
Kamata mikono yako hivi.
kwata emikono gyo bw'oti,
Ninaomba iweke juu ya kichwa chako.
njagala oteeke ku mutwe gwo waggulu.
Wakati mchungaji atakapo, mimi nitainua mikono tu, ishara ya kusimama pamoja na wewe, na mchungaji wetu atutamkie baraka za kufunguliwa, baraka za kufunguliwa, baraka za kupokea neema, baraka za kupokea vitu vyetu vilivyokuwa vimeibiwa.
Omusumba bw'anaaba ng'asaba nange nja kuwanika emikono, kyekiraga nti ndi wamu naawe. Era musumba waffe ajja kusabira omukisa gw'okusumululwa, omukisa gw'okusumululwa, omukisa gw'okufuna ekisa, omukisa gw'okufuna ekyamagero kyo ekyali kyabibwa, naawe kennyini, naawe ng'olangira, kubanga okomezewaawo obulamu bwo, okomezaawo ebibyo ebyali byabbibwa.
Na wewe mwenyewe unatamka kwa kuwa umerudisha furaha ya maisha yako, umerudisha vitu vyako vilivyokuwa vimetekwa mateka. Anza wakati anapokuombea ujiombee.
Tandika okwesabira.
Lorsque nous sommes ignorants, le diable profite de nous par rapport au niveau de notre ignorance. Mais ce soir, nous avons la connaissance. Nous ne périrons plus jamais à cause de notre ignorance, parce qu'aujourd'hui, nous avons la connaissance. Ndiyo maana tunatangaza jioni ya leo ya kwamba shetani hatatuibia tena. Shetani hatatuibia tena. Wachawi hawatatuibia tena. Walozi hawatatuibia tena. Jamaa hawatatuibia tena. Na leo tunatangaza ya kwamba yote iliyoibwa, nimerudia, nimerudia, nous réclamons, nous réclamons, nous réclamons que ce qui nous appartient nous soit restauré au nom de Jésus. Ndio maana ninawaombea kila aliyepoteza kitu achukue sasa, kila aliyepoteza kitu achukue, apokee tena mara nyingine. Kila aliyepoteza tumaini arudishwe tumaini tena. Kila aliyepoteza mali, kila aliyepoteza opportunity apokee tena kwa jina la Yesu. Aliyeibiwa akili arudishiwe akili. Aliyeibiwa mali yake arudishiwe mali. Aliyeibiwa kazi yake arudishiwe kazi. Aliyeibiwa uzazi apokee tena uzazi. Yote uliyopoteza ninakurudishia kwa uwezo wa jina la Yesu. Yote uliyopoteza ninakurudishia kwa uwezo wa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Acha yote ikurudishiwe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naomba hiyo mikono uinue na mimi nikutamkie baraka.
Wanika emikono gyo mu bbanga, wanika emikono gyo mu bbanga, wanika emikono yako, wanika emikono gyo mu bbanga.
Asante waimbaji, asante waimbaji. Naomba kanisa lote lisimame.
Njagala ekkanisa yonna atudde ayimirire.
Muinue mikono yenu.
Wanika emikono gyo mu bbanga.
Na hizi baraka nataka kuzitamka ni baraka za kikuhani
Kati njagala kulangira emikisa gino. Gino guno omukisa gwa kabona, gwa bwakabona Katonda gwayogeddeko nange njogere gy'oli.
ambao Mungu ameniambia nitamke kwa ajili yenu. Ni baraka Musa alizotamka kwa ajili ya taifa la Israeli,
Gwe mukisa gye mukisa Musa gye yalangirira ku baana ba Isirayiri.
na wametuagiza na sisi kutamka baraka hizi.
Naffe batuwa era ne batuwa obuyinza okulangira omukisa guno.
Nami nawatamkia baraka hizi.
Nange mbalangira omukisa guno.
Inua mikono yako juu na kanisa lote lisimame.
Wanika emikono gyo mu bbanga. Kanisa yonna eyimirire.
Bwana akamwambia Musa, akamwambia, waambie Haruni na wanawe, waambie kama hivi ndivyo watakavyowabariki wana wa Israeli mkiwaambia. Na mimi kanisa hili ambao Mungu amesema pamoja na nyinyi, kwa kuwa naenda kuwatamkia mwaka huu kuwatendea jambo jipya, na mimi ninawatamkia baraka hizi.
Ngenda kubasabira Mukama abakola ebyekisa. Nange balangira omukisa guno.
Bwana awabariki na Bwana awalinde.
Katonda abawe omukisa, Katonda abakuume.
Kama unakubaliana na mimi utasema amina yenye nguvu. Nasema Bwana awabariki na Bwana awalinde.
Katonda abakuume era abawe omukisa.
Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili.
Katonda abakisa ekitanda kyera n'okubawonya.
Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani.
Katonda abawe emirembe n'ekisa kye.
Baraka za Ibrahimu ziwe juu yenu.
Omukisa gwa Ibulayimu gubabeereko.
Bwana awabariki muingiapo na Bwana awabariki Mtokapo.
Katonda abawe omukisa nga muyingira nga mufuluma.
Mwaka wa 2024 ufanyike mwaka wa upendeleo, mwaka wa kufanya matendo makubwa, mwaka wa kuinuliwa katika jina la Yesu, mwaka wa kufanya huduma kubwa katika jina la Yesu.
Omwaka 2024 gubeere omwaka ogw'okwagaliza Katonda kukola ebintu ebinene, omwaka ogw'okuyimusibwa, omwaka ogw'okukola ebintu eby'amaanyi.
Bwana wabariki muingiapo na Bwana wabariki mtokapo.
Katonda abawe omukisa nga muyingira, Katonda abawe omukisa nga mufuluma.
Katika jina la Yesu nawatakia amani na baraka.
Mu linnya Yesu tubaagaliza emirembe n'omukisa.
Tumshangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Kubira Yesu Kristo engalo ez'amaanyi, engalo ez'amaanyi, engalo ez'amaanyi.
Mnapoenda kurudi, mnapoenda kurudi na kule mlipo, kila mmoja mwambie mwenzako, mwambie amani ya Bwana iwe pamoja na wewe, baraka za Bwana ziwe pamoja na wewe.
Nga muddayo, nga muddayo naye gye muli, gamba munaakulinaanye, emirembe gya Mukama gibe naawe, ya Mukama gibeere naawe, emirembe gya Mukama gibeere naawe.
Mpatie, mwambie mwenzako,